Nikuhakikishie kwako mambo ya kisukari yamekimbia kwa jina la Yesu. Utakula vizuri. Swala la msongo wa mawazo limeondoka, tumekupatia dawa. Kwa hiyo mawazo hakuna. Na kama ni pambo, usije ukalibadili likawa mfuko wa kujifunzia ndondi. Hilo ni pambo tena la gharama nafuu. Gauni tuna kilemba kichwani linakamilika. Jambo la pili la kuzungumzia ni fupi sana, ni kuhusu tabia. Sisi wanaume tuna tabia. Wote wanaume ni kabila moja. Leo wewe umeoa kwangu, mimi nimeoa kwao mke wangu. Hebu simama mama. Na mimi na wa kwangu hapa. Tabia ya wanaume ni hii. Huyu alikuwa anatufuatia maji kisimani, alikuwa anatupikia, alikuwa anatufuria, alikuwa anaenda gengeni kununua maemezi na nini. Lakini wewe utamwekea mfanyakazi, umemharibu tabia mwenyewe. Lakini anapokosea, wanaume tuna tabia ya kusema usiniletee ujinga wa kwenu. Usimrudishe kwetu kwa njia hiyo. Hatumpokei. Hatumpokei. Kama ni tabia utakuwa umemharibu mwenyewe. Hatujawahi kuona kucha za namna hiyo kwetu. Lakini leo anazo. Leo anazo. Sasa akileta sangara ataiparua namna gani? Umemharibu mwenyewe. Kwa hiyo tabia mbaya ni wewe umeianzisha. Ujinga utakuwa umeuanzisha wewe. Usimtukane tusi la kwetu. Sisi hatufanani na familia yako. Sisi ni wengine, ninyi ni wengine. Jambo lingine la mwisho, kama nilivyosema, naamini sana katika Biblia. Naomba ukae mama, usichoke. Ni kwamba wanawake mlioko hapa, kuna sehemu mnakosea. Leo hii wanawake wengi wanadai 50 kwa 50. Ndio kilio chao. Ni kwa sababu hamjui mlitendaro. Biblia kitabu cha Yeremia sura ya 31, mtakwenda msome vizuri, na fungu la 22 linasema maneno haya: hata lini utatangatanga ewe binti wa kuasi? Tazama, limeumbwa jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Tumekukabidhi mlinzi. Usihangaike kuajiri Masai kwako. Usihangaike kufuga mbwa kwa ajili ya wezi. Huyu ni mlinzi wa mume. Kazi yako nunua kirungu tu mkabidhi. Basi imetosha. Anaweza akikuta mwanamama fulani hivi anajipendekeza kushikashika bega, gonga. Acha kuhurumia. Wivu kwetu sio dhambi. Wivu wa huyu mama ndio umesababisha leo nina ndoa ya miaka 42. Ananilinda. Sasa wanawake wanakosea kudai haki 50% kwa 50, wakati wao sio mabosi nyumbani, ni walinzi. Ndivyo mbingu zinavyoamini kwamba mwanamke atamlinda mumewe. Ubosi mnautaka wa nini?
Mimi huyu ni mlinzi mpaka tunakufa, sio bosi kwangu. Kwa hiyo ujue tu kwamba tumekukabidhi mlinzi, utabaki salama mpaka mbingu zitashangaa. Nizidi kukushukuru tu kwamba umepata kitu chema, ni pongezi, lakini uwe na moyo mkuu. Baba yako amekukabidhi ng'ombe, sijui ni ng'ombe wa Sido au ng'ombe wa mapambo, sijui utambebea mfukoni. Mimi nakukabidhi shamba eka 2, huyo ng'ombe kamfugie pale, na sio mbali Kisarawe hapa. Hii ni hati ya shamba eka 2. Huyo ng'ombe mfugie hapo. Najua Wachaga mnapenda kufuga sana. Linafaa kwa migomba, utakula ndizi na maharage. Hebu soma hapo juu. Soma kwa sauti.
Asante baba. Familia ya Steven Luka Kimario. Familia ya Bwana Steven Luka Kimario ya Dar es Salaam.
Huo si utoi kama urithi wa binti yangu. Natoa shamba kwa familia ya Steve Luka Kimario.